Leo katika Milele Breakfast.
Mheshimiwa. Hello mheshimiwa, vipi? Huu ni AlexNaJalas Milele FM.
Ah, sema.
Safi kabisa, habari ya Murang'a?
Nzuri sana.
Mheshimiwa, kuna ili suala la sensa ambapo umesema kwamba uko tayari kabisa kusimamia transport ya watu Murang'a kwenda Murang'a, kuhesabiwa Murang'a.
Ya. Ya.
Nataka tu utueleze katika Milele FM umuhimu wa mkaazi wa Murang'a kwenda kuhesabiwa Murang'a. Why is it so important? Kwa nini asihesabiwe Nairobi ama eneo lingine la nchi?
Sababu mbili. La kwanza, kuna constituency mbili ambazo zinaweza potea.
Ndio. Ndio.
Moja ni Mathioya, nyingine ni Kangema. Kulingana na sheria ambayo ilitungwa hapo awali, ilisema ya kwamba zile constituency ambazo hazijafikisha watu kiasi fulani zikae tu kwa muhula miwili kwa miaka 10, kumaanisha kukifanya census hivi karibuni wakose kuwa na watu ambao wanaafikiana, basi zitaunganishwa na constituency zingine, na sisi hatutaki hayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi ni muhimu tuende tujiongezee huko Murang'a, haswa Kangema na Mathioya, ili tuweze kuzishikilia.
Okay.
La
Ehe, sababu ya pili?
Of course tukipoteza Kangema, tukipoteza Mathioya, itamaanisha basi huduma za serikali hazifikii huko, CDF imepotea, uwakilishi umekuwa mgumu, kwani itabidi sasa iwe constituency moja na mbunge moja, na hiyo itakuwa kazi ngumu sana katika ile mambo ya representation.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, la pili muhimu zaidi ni kwamba pesa za serikali zinagawa kutumia njia fulani, na hiyo njia inaangazia mambo fulani. Mojawapo ni wingi wa watu. In fact, wingi wa watu unachukua karibu takriban asilimia 50%,
Yes. Nimeona ni 45%.
45%.
Yes.
Sasa inamaanisha kama mko na watu wengi, zile pesa ambazo zinagawa zinatumwa kwa kaunti, basi zinakuwa nyingi zaidi. Basi ukikaa hapa Nairobi, uhesabiwe Nairobi, itamaanisha zile hela zinaenda Murang'a County zinapungua, zinapungua. So ni vizuri twende huko tuongezee namba ili watu wa Murang'a wawe wengi zaidi na tuweze kusaidia watu wa kwetu.
Yes. All right.
Hebu nikuulize kiongozi senator.
Ndio,
Wakishaenda Murang'a wakahesabiwa, warudi Nairobi wanakoishi kila siku.
ndio, ndio,
Sasa serikali ijue kuwa Nairobi hakuna watu na mgao wa Nairobi ipungue na iende Murang'a pali walienda na wakarudi Nairobi. Wataishi aje na pesa ya Murang'a ikiwa Murang'a na wanaishi Nairobi?
ndio.
Itakuwa ni ngumu, itakuwa ni kudanganyana kweli kuwa watu wa Murang'a wako wengi lakini wanaishi Nairobi.
Hapo kunalingana ni wapi mtu ambaye mapenzi yake yanapenda zaidi.
Ndio.
Kama wewe uko Nairobi na roho yako na mapenzi yako zaidi yako Nairobi, haidhuru. Lakini sisi ambao tuko hapa Nairobi, mapenzi yetu yako Murang'a, wazazi wetu wako Murang'a.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo kwetu sisi tungetaka maendeleo zaidi, ili wakati tunaenda nyumbani, wakati tunasema wazazi wetu wanaishi maisha mazuri, lakini si kuja hapa Nairobi unapotelea, unasahau mahali ulipotoka. Unaona, tunasema ya kwamba lazima mtu asisahau mizizi yake.
Ndio. All right.
Ilete wahenga ya kwamba mti ambao huna mizizi unaanguka.
Ndio.
So ni vizuri ukumbuke mahali mtu alitoka kama anataka maendeleo. Ni kweli ya kwamba ukikaa hapa Nairobi, uhesabiwa hapa Nairobi, unasaidia Nairobi zaidi kupata maendeleo, lakini swali ni je, roho yako unapenda Gishagi zaidi ama unapenda Nairobi zaidi?
Very good question. Mheshimiwa, swali la mwisho kabisa, manake mheshimiwa ambaye ni chairman wa ODM na hali kadhalika ni minority leader pale kwenye parliament John Mbadi, yeye amependekeza kwamba katika zile fomu za sensa angalau kuwe na ile sehemu ambayo inamuuliza mtu ambaye kwa mfano yuko Nairobi au Mombasa ama popote pale nchini Kenya kwamba angependa hesabu yake iwekwe wapi, hesabu yake iwekwe wapi. Kwa mfano mimi ndio nakaa hapa Nairobi, lakini ningependa hesabu yangu iwekwe Taita Taveta County Wundanyi. Unaona? Kwa hiyo mimi na familia yangu tuseme kwamba tunajaza hii fomu ndio tukiwa hapa Nairobi, ila tunaijazia hesabu yetu iwekwe Wundanyi.
Huo uwezekano upo?
Sifikirii kama hiyo inaweza kuwa njia ya ukweli, kwani basi hapo panaweza ingia ile tunaita rigging. Kumbuka ya kwamba ile census ya mwisho ambayo tulifanya last time ilikuwa na utata.
Ndio. Ndio.
Kwangu unaweza sema ya kwamba lazima ile mambo mtu anasema, mtu anaangazia, anaona cha ukweli. Unaweza sema useme mimi nataka niandikwe ati hesabu yangu iende Kisumu.
Okay. Ndio.
Basi unaweza unatengeneza mwanya wa wale ambao wanachukua hiyo takriban waweze kufanya ukora na wizi.
Okay.
Utajuaje ni watu wangapi walisema Nairobi wakiwa Murang'a, wangapi walisema Kisumu wakiwa Eldoret?
Mm.
So, ni vizuri chenye unasema hapo unaambia yule ambaye karani pia hata yeye karani anaangazia na anaona kwa macho yake.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unaweza ulizwa unaishi nyumba ya matope ama unaishi nyumba ya mbao.
Okay. Ndio.
Uwe nyumba ya mbao lakini useme mimi naishi ya matope.
Mm.
Unaona hiyo pia yule ambaye anachukua ataona hii ni uongo na aseme hapana, pia mimi naona kwa macho yangu hiyo ni kweli.
Mm.
Nafikiria pia lazima chenye anasema hata ile karani ambaye anaandika
Mm. Awe anaona.
awe pia naona kwangu pia. Hata ni vizuri watu wajue ya kwamba hii census inaweza fanyiwa rigging, na hiyo rigging iwe na shida zaidi hata ile ya kuchagua viongozi.
Mm.
Watu wengi kwa akili yao wamekuwa wakifikiria hii rigging tu ni mambo za wizi wa kura. Hapana, hii census hata ndio mbaya zaidi, kwani iko na nguvu ama inatumika zaidi kimambo za serikali kuliko hata kuchagua viongozi pale waende bungeni wakatetea watu.
Shukran sana kwa wakati wako Mheshimiwa Seneta wa Murang'a County, kwa kusema nasi katika Kivumbi asubuhi ya leo.
Haya.
Asante sana Irungu Kang'ata, msikilizaji, Mheshimiwa Seneta wa Murang'a County ambaye amependekeza yeye mwenyewe kwamba ako tayari kulipia fea watu wa Murang'a kwenda Murang'a kuhesabiwa huko kwao Murang'a, kwa sababu anasema kwamba huenda wakapoteza hata maeneo bunge mawili katika maeneo yale. Kwa mfano katika eneo la Taita Taveta County tunakwenda kupoteza kabisa eneo la Wundanyi kama eneo bunge, Mwatate pia inakwenda kupotezwa kama eneo bunge. Kuna maeneo mengi bunge 27 ambayo huenda yakapotea ikiwa hautarudi nyumbani kuhesabiwa nyumbani. Hii ina maana kwamba watu wa nyumbani wanakwenda kuteseka sana kupata hata huduma za serikali, maanake watakuwa mbali mbali. Kwa mfano Wundanyi ikishikanishwa na Taveta ama Lamu East ishikanishwe na Lamu West. Lamu ni kubwa jamani, itakuwa sasa kupata huduma za serikali itakuwa kizungumkuti. Sasa wewe kama ni mkazi wa eneo lile, nenda kule ukahesabiwe kule, ili mfikishe ile idadi inayohitajika kule, ili eneo bunge lako lisalie pale, ili huduma za serikali zisalie pale karibu na mwananchi wa eneo lile
Kisha urudi Nairobi ukose huduma za serikali,
kabisa. Utapata hapa ni Capital City bwana, ofisi zote ziko hapa bwana.
ukose huduma ya, unajua tunazungumza juu ya Nairobi peke yake, lakini tunazungumza juu ya town kama Eldoret, Kisumu, tunaongea juu ya Mombasa, juu ya nini, unanipata?
Eldoret tutapata huduma bwana kabisa, zipo kabisa.
Ndio utakuwa ndio umesema, lakini ni uongo umepatia serikali, maanake utarudi kutafuta huduma hapa hapa.